Poa vipi bwana?
Fresh, yale vipi?
Ah, fresh.
Mbona kinyonge?
Ah, hamna. Unajua hali zenyewe sasa hivi nini kigogo hapa. Mishe mishe nini, ndo kama hivyo mwanangu.
Boss kule mambo vipi?
Fresh blaza.
Ni aje?
Kama kawaida.
Bosi wewe unakujua kwa nani?
Bosi naenda hapa kama cha utundu.
Na kaka hapa?
Ah, mimi bwana unaweza ukaniita Dula ni au Dulayo.
Ulayo mwenyewe.
Mtu mbadi.
Au sio?
Yeah.
Kaka kule ni aje?
Bwana poa ndugu yangu.
Fresh fresh.
Poa kama kawaida ndugu yangu.
Wewe unaitwa nani mwanangu?
Bwana naitwa Felix Mae, unaweza ukaniita Black Obama.
Black Obama. Kwa mtu anayefika hapa ghafla ghafla akauliza tuko sehemu gani bwana Black Obama?
Hapa tupo ni Kigogo mwisho. Yeah.
Tuanze na bosi pale. Wewe unasemaje mwanangu?
Usemaji wangu mimi kuhusu Diamond, Diamond mimi kwangu namuona kama sijui nisemaje, Diamond ana maajabu. Na maajabu yake yeye naosemea nyimbo zake yeye yani za ushubwada, ila kusema kwa kaka yule Harmonize, yule kaka Harmonize yani da sijui nisemaje, yule kaka katoka yani tuseme katoka mkoani kwao kaaga. Diamond hajaaga, Diamond mtoto wa huku huku anakuwa tunamuona, si unajua, yani ana maajabu yoyote, japokuwa katika purukushani Harmonize kaama kwenye kundi la Konde Gang, kaama kwenye kundi la naniliu la Wasafi, ila Harmonize mwamba.
Mimi kiufupi labda nikwambie bro. Huyu kijana hata kuongea mwenyewe hawezi. Umeona? Alafu isitoshe huyo mtu anayemzungumzia yeye yule ndo kama baba. Umeona? Yaani ndo kama baba. Tanzania kimusic yule ndo baba.
Kwa hakuna anayemfikia Chibu.
Hamna anayemfikia Chibu kutoka kwamba huyo Harmonize kapokelewa Kariakoo. Umeona? Kapokelewa Kariakoo na Faza Platnumz. Mondi ni mtu mkubwa, alafu uwezi ukamfananisha na mwanae. Siku zote Mondi ni Mondi. Umeona? Na mtoto ni mtoto. Kwa hiyo Harmonize mimi kwa yani kiufupi kwa Mondi ni mtoto. Umeona? Msanii gani Tanzania ambaye unaweza ukamzungumzia ana private jet? Nani msanii gani kwa hapa Tanzania?
Hajanunua lakini watu wanasema ni story.
Story kwa wao hawajui, kutoka kwamba wenye simu wanazo, alafu wanaangalia. Umeona? Siku zote kitu ambacho kipo mtandaoni akiongei uongo. Umeona? Yule mtu mkubwa. Kwa hiyo huyo anayemzungumzia yeye ni mtu mdogo.
Vipi bosi, unakubali?
Ni mtoto.
Siwezi nikakubali kutokana na nini? Unaambiwa hata kwenye mafunzo, hata darasani mwalimu anaweza akakufundisha, lakini mwalimu unaweza ukamzidi zaidi yake yeye. Yaani mwalimu anakufundisha darasani, sikatai mwalimu anakufundisha, ila sasa mwalimu yani mwanafunzi anaweza kumzidi zaidi ya mwalimu.
Bwana, mimi naweza nikasema ni uongo kutokana kwamba mwalimu anapokufundisha hakufundishi vyote.
Yani
Umeona? Hakufundishi vyote. Kuna ambavyo yeye mwenyewe anabaki navyo kichwani. Umeona? Huyo anayesema kwamba mwalimu akikufundisha unaweza kumzidi sio kweli. Sio kweli hata kidogo, kutokana kwamba sikio haliwezi kazidi kichwa. Tunalijua hilo. Umeona? Sikio haliwezi kazidi kichwa. Na hiyo hata wewe mwenyewe unajua hiyo.
najua, lakini umeona yule
Umeona? Kutokana kwamba ukienda kuangalia mimi ninaweza nikasema sungura peke yake ndio sikio limezidi kichwa. Ila kwa binadamu ambaye anatembea kwa miguu miwili hawezi akazidi, yani sikio haliwezi kazidi kichwa hata siku moja. Kile kichwa cha familia Kitanzania.
umesikia kuna kichwa cha familia, huyo sungura yenyewe anasubiri. Kuna kitu kinaitwa kicheche. Yaani hicho kicheche yani kinatembea, sungura yenyewe anasubiri. Kutokana na nini? Umeona yule Konde Boy? Konde Boy yeye mwamba. Yaani yule afu umeona yule huyo kaka yake yenyewe anaosemea sijui kuhusu Diamond. Diamond ndo nani? Diamond anatungiwa. Harmonize anaandika.
Hamna, umesikia? Siku zote mtoto ni mtoto. Umeona? Alafu isifikie yani stage mtu mpaka mkaja kutukanana kutokana kwamba Mondi anajulikana. Umeona? Harmonize anajulikana. Mondi hawezi akashindana na mtoto anayelilia mapenzi sasa hivi. Umeona? Yule mtoto anajifunza. Yaani Konde Boy anajifunza. Umeona? Na anatakiwa ajifunze zaidi kutokana kwamba Mondi ni mtu mkubwa. Huyo hawezi yani huyo Konde Boy hawezi akamfikia Platnumz. Umeona? Simba ni Simba siku zote.
Lakini wanasema naye kakamatwa kirahisi sana na mtoto wa Kizanzibari saizi.
Ah, sio kweli.
Sio kweli?
Ah, sio kweli.
Kia kaoza kabisa kwa mtoto.
Aje, yani nakwambiaje kwa sisi vijana wa sasa hivi, yani tuseme wa sasa kiukweli, yani hamna mwanamke ambaye anaweza akamteka kijana kiasi kile. Kutokana kwamba ukienda kumwangalia Harmonize pekee ndo mshamba. Kwa dai Harmonize ndo mshamba peke yake.
Hamna mtu ambaye anaweza kashindana eti na Diamond. Ah, bwana si namna gani nimekuzimikia si hivi, haiwezi ikatokea hata siku moja. Mondi hajawahi kufanya vitu kama hivyo. Mondi tunachalaza tunaondoka. Yaani mwendo wa kukanyaga tunaondoka. Ndio hivyo, safari iko hivyo. Safari huwezi ukabaki sehemu moja. Huyu anazungumza.
Yaani hiyo unaambiwaje katika Diamond sijui eti hivi hivi, wenyewe wanaita senkulu sen dodo.
Maana yake nini?
Yaani maana yake senkulu sen dodo, kichupi kipya kipapa cha zamani. Kutokana na nini? Diamond mwenyewe japokuwa mkubwa lakini kazidiwa na mdogo wake. Diamond anaumiza kichwa na Diamond anatungiwa. Na katika mazingira ya kutungiwa Diamond yani bado si unajua Diamond yani watu mwambie atoe collab peke yake hawezi.
Hivi labda nikuambie mwanangu, umesikia?
Diamond mshamba.
Labda nikuulize. Mondi kaimba singeli, uongo? Harmonize kaimba singeli?
Harmonize kaimba singeli. Harmonize kaimba.
Ila Mondi singeli hajaimba. Mondi hajaimba singeli, ila Harmonize ni muimba singeli. Umeona? Ni muimba singeli na Mondi anaimba vitu halisi, yani vilivyopo.
Hii
Umeona? Huyu anachozungumza yeye sijui nani ni mtoto wa Harmonize sio Mondi. Mondi ni kichwa cha familia tunavyojua sie.
Mtoto Harmonize wapi? Kutokana na nini? Kama sisi ufundi wetu hapa gereji, unaweza ukawa fundi vizuri, fundi wako akakufundisha na ukawa konki, dakika mwisho fundi ukaweza ukazingwana naye, ukaenda sehemu kibao huko ukafanya kazi, na dakika mwisho fundi anakuja kusikia, ah bwana mwanafunzi wako sasa hivi upo hivi na hivi hivi na hivi, matawi ya juu. Ila wanaomzungumzia huyo habari za Mondi, Mondi mimi namuona mshamba tu, nani kwangu asubuhi.
Labda nikuulize huyo Harmonize katokea wapi?
Yaani huyo yani Harmonize katokea Tandahimba.
Harmonize katokea wapi? Tandahimba, alafu akafikia wapi?
Katokea Tandahimba afu kafikia da, afu kafikia kwa Mondi.
Akafikia wapi? Pako sasa basi usitake tubishane kutoka kwamba yani tusitake kubishana kutoka kwamba hata kulala kalala kwa Mondi, umeona, kula kala pale, kunya kanyia pale, kuvaa kavalia pale.
Sasa hata kama kafikia kwa Mondi hata
Mimi nawachia bato hawa bwana. Hebu shikeni wenyewe.
yani hapo wenyewe kutokana na nini? Mimi hapa na unguruma cha utundu, si unajua? Yani
Yaani mimi labda nikwambie kitu. Umesikia? Labda nikwambie kitu. Kaa ukijua, mimi naamini hata wewe babako uwezo ukamzidi. Yaani uwezo ukamzidi babako kiakili na pia hata pia kifedha uwezo ukamzidi babako. Mondi ni mtu mkubwa. Yaani huyo Harmonize unamzungumzia wewe ni mtoto.
Niambie kwanza nani huyu? Diamond anaenda
Bwana dogo janja anaongea pumba tu, simuelewi.
siwezi nikaongea pumba.
Yaani huyo anaongea pumba
Yaani wewe mimi mwenyewe yani wewe mwenyewe yani wewe mwenyewe mimi nakuona kama unaongea wewe sikia sasa, sikia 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 sasa.
kubwa. Mimi naamini umesikia, mimi na umesikia, naamini Tanzania hamna mtu kama Mondi.
Wewe mwenyewe mimi nakuona kama unaongea blocken, si unajua? Unaongea blocken. Diamond kabila gani?
Wewe unaongea Mondi
Diamond kaimba nini? Diamond kaimba nini?
kwani hujui ile
Jeje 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 jeje, si wenyewe tunavaa majeje.
na inaiti Ufaransa.
Ufaransa ndo vipi? Jeje ndo nini? Wakati Diamond kipapa tu aziweze kazingua.
Mondi Harmonize.
Diamond mazafaka.
Mimi Mondi, umeona Mondi? Mimi katika nyimbo zake zote naipenda ile Kanyaga.
Wewe mwanangu wewe unajua ile ngoma watu wanafiki kanyaga.
Oa, umeona ile Kanyaga ile? Ile umeona Kigoma alifanya nini Kigoma? Kigoma alifanya nini Kigoma? Kigoma alifanya nini kwao?
Fanya tukio yule uwanja sasa hivi matopeni.
Uwanja ulikuwaje? Uwanja ulikuwaje? Eh?
Wewe unaongea Harmonize.
Umesikia? Umesikia?
Harmonize ampigia Mondi.
Umesikia eti Harmonize, eti Diamond. Diamond ndo nani? Diamond shakashunde tu.
Oa, mimi naona wewe cha kuongea huna oya. Kama na wewe unayaweza.
Oh, mimi naomba niongee kitu bwana.
Kamata mskani tu.
Siku zote alianza ameanza. Sawa, ila kwamba Konde Boy ile pale ni baba yake. Lakini wote cha msingi wote wanaweza, ila kwa kila kitu tunaenda kwa wakati. Kipindi cha kwanza ni Mondi alikuwa anatamba sana na vimba, kipindi cha Jakaya.
Hadi sasa, hadi sasa.
Sasa
Hamna mtu kama Mondi.
hivi ni utawala wa mama. Sasa hivi ni wakati wa Konde Gang, sasa hivi ni wakati wake Konde Gang.
Hamna mtu kama Mondi. Wakati wake wapi?
Sawa. Sasa hivi ukizungumzia kitu ni kweli mtu aliotoka. Wewe Konde Gang hamwezi kumpata Mondi.
Acha maswala yako, Mondi anajua zaidi hata wa Konde Boy.
Wewe acha utani, senkulu sen dodo, kichupi kipya kipapa cha zamani, si unajua hapo wenyewe sio ya kuzungumza, sina mimi sina kwambia.
Bwana, mimi naona wewe kuzungumza. Yaani sana kutokana kwamba mtu anayemzungumza yeye bado.
Hapo wenyewe kama kakaangu ananisikia, habari ya Nelo, habari za kunyumba, umeamka salama, twende.
Mimi ninachokuambia umesikia? Kiukweli hamna mtu kama Mondi. Umeona eh? Hamna mtu kama Mondi. Yaani huyo Harmonize anayemzungumzia yeye, mimi mwenyewe yani nahisi yani Harmonize kama mimi tu. Yaani kiufupi Harmonize kama mimi. Umeona? Asumbui wala hana anachotishia chochote. Umeona? Yaani ukienda kumwangalia Mondi ni mtu mkubwa. Mondi ni mtu mkubwa. Eh? Ile bigi.
Asa wewe una habari kama kaka yako yule Diamond sijui nani sijui nini sijui Zuchu, una habari kama Diamond alikuwa anamkazia Harmonize katika mazingira ya naniliu ya kuimba na watu wa nje, alikuwa anamkazia. Asa ndio ujue kama ujue kama yule mtoto anajua. Yule anajua yule blaza.
Unajua kwanza Harmonize anatembea na mama zake.
Anatembea na mama zake ndio inavyotakiwa, ndio inavyotakiwa.
Umeona? Anatembea na mama zake.
Hataki kutembea.
Yaani kana kwamba yani huyo unayekuambia mimi anatembea na mama yake.
Anatembea.
Huyo Mondi mwenyewe yani ukienda kuangalia ndo wote ambao tayari yani kashaingiza kila sehemu yani.
Yeah.
Umeona? Asumbui.
Hiyo yani hiyo juu.
Yaani huyo asumbui.
Hiyo juu yake, unajua yani duniani, yani kama ukijua duniani hamna cha peke yako, unaweza kama mke ukamweka ndani, hamna kitu.
Asumbui. Ila kaa ukijua baba wa familia Mondi Platnumz.
Baba familia vipi? Simba wapi yule? Simba fisi yule. Simba fisi yule. Yule sio Simba, ana maajabu. Yule Simba hana maajabu kutokana na nini?
Sawa.
Muona Harmonize kigongo.
Sawa. Umesikia?
Wewe unaongea nini?
Mimi bwana kifupi labda nikwambie. Wewe jomba, mimi labda nikwambie Mondi ndo kila kitu. Alafu huyo anayemzungumzia ni mtu ambaye tayari kashapitia kwa Mondi. Umeona? Bado ni Yankee. Umeona? Mondi ni baba. Harmonize mtoto. Mimi nakumbuka Harmonize kapokelewa Kariakoo. Umeona? Anatembea na mbao mgongoni za kuuzia urembo. Ndala kanda mbili. Eh? Leo hii unasemaje Harmonize amzidi Simba? Simba mtu. Hamna alinunua private jet mpaka sasa. Msanii gani? Eh? Hawezi akashindana na babake.
Asiwaweza kushinda na baba yake.
Baba ni baba.
Maisha yanatokea mbali, unaweza ukakota makopo, unaweza ukawa chizi, unaweza ukakota makopo, unaweza ukawa chizi, lakini Mungu anavyokukunjulia riziki zako, mama yako kule anavyokukunjulia, maisha yanakuwa fresh tu, mbona safi. Huyo Diamond ni nani?